Wewe uimbe usiimbe, wale ambao watakuwa wanaimba wachache ndio watakuwa wanatuongoza. Kwa hivyo wewe ambao unajiona uko junior hapo, maanake nimeangalia wengi hapo mmekaa tu hivi. Kwanza hao wavulana wamekaa hapo chini ya mwembe hapo. Mwingine huyo hapo mrefu huyo. Sijui anaabudu shetani hata haeleweki. Watu wanaimba yeye hata agusu na wimbo amekaa hivi. Yaani hata unashangaza watu, tunashindwa ni nini tunafundisha hapo. Kwa hivyo jifundishe, usifikirie unacheza, usicheze na mwalimu hapa, cheza na mwalimu hapa lakini usicheze na Mungu. Mungu atakunyorosha kwa njia yake ya kipekee. Kwa hivyo wewe ambaye unajiona ni jeuri kanisani, hujui na hujui chochote, siku yako itafika, utatamani huyu Mungu akusaidie na hata kusaidia. Kwa hivyo hakikisha wakati tunafanya maombezi hapa mbele, tunaimba na kumtukuza Mungu. Shirikiana na sisi, ndio hata angalau atakufungua pale darasani. Lakini darasani uko below expectation. Kwa maombi below expectation. Kila kitu below expectation. Maisha yako yatakuwa below expectation mpaka kwa kaburi below expectation. Kwa hivyo chunga sana yale mambo unafanya. Wewe unafikiri eti unatuonyesha ujeuri hapa. Tunaimba, mwalimu hata anapiga picha, wewe uko hapo unamwangalia hivi. Kama unasema piga picha zako umalize. Tutakuona hapo, lakini kukuona kwako hakutatusaidia. Kwa hivyo tutaenda kupata neno kutoka kwa Gabriel, na neno linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu mlango wa 18 kifungu cha 38, 35. Kinasema hivi: Ikawa alipokaribia Yeriko, ikawa alipokaribia Yeriko. Nani huyo alikaribia Yeriko? Ikawa alipokaribia Yeriko. Nani alikaribia Yeriko? Ni Yesu. Naona vile mnajibu tu. Ikawa alipokaribia Yeriko, ni nani alikaribia? Mnaniambia ikawa. Haya, alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia mkutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Mwisho hapo. Endelee. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi kupaza sauti, Ee Bwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Na hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba siku moja kulikuwa na kipofu ambaye kipofu alikuwa anaitwa Bartimayo. Lakini siku moja alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Makutano yalikuwa akipita, ambapo makutano hayo Yesu Kristo alikuwako ndani. Akapiga kelele akisema, ewe Yesu wa Nazareti unirehemu. Yaani amponye, kwa sababu alikuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipopaza sauti, kuna watu ambao walikuwa wao makutano kama hivi walikuwa wakimkemea ili anyamaze asisikike kwa Yesu. Lakini akazidi kupaza sauti akisema, ewe Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasikia na akaamuru aletwe kwake. Alipoletwa akasema, wataka nikufanyie nini? Akasema, na Bwana nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, enenda, imani yako imekuponya. Lakini kipofu Bartimayo asingekuwa na imani, hangeenda, angesema niekee mkono ndo niende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoambiwa ya kwamba enenda, imani yako imekuponya, kipofu Bartimayo alienda na mwishowe macho yakafunguka, akaanza kuona. Akafuatana na Yesu, akafuata mahubiri ya Yesu mpaka mwishoni huko akaamini kwamba Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo venye kipofu Bartimayo aliponywa, hata wewe pia ukiwa na ugonjwa Waweza sema Mungu niondolee hiki. Si lazima uombe. Waweza sema Mungu, because I'm the light, nitolee hii. Uko na kidonda, wasema kwa sababu ulimponya kipofu Bartimayo na mimi pia niponye. Niko na hichi kidonda, nina imani ninapona na utapona. Bwana Yesu asifiwe. Kama sababu kipofu Bartimayo, kuna watu nyuma yake ambao walikuwa wanapiga kelele ili asisikike, lakini hakuvunjika moyo, akapaza sauti zaidi akisema unirehemu, unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na akasikika. Aliposikika Yesu akamwambia songa hapa. Aliposonga akamwambia wataka nikufanyie nini? Akamwambia heri Bwana nipate kuona. Yesu akamwambia enenda, imani yako imekuponya. Sasa hapa hata kama wewe uko hapa na pia enenda, imani yako imekuponya. Kama ilikuwa masomo upasi, enenda, imani yako imekuponya. Kama ilikuwa uko na magonjwa mwenye nyumbani, enenda, imani yako imekuponya. Sababu kama vile kipofu Bartimayo alimponya, ndivyo ambavyo hata wewe pia atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utaamini kutoka kwa Mungu atakutendea. Kama vile siku moja Yesu Kristo alikuwa anapita katika mto sijui mto gani, alikuwa akipita, lakini katika kupita akaona mti na alikuwa akona njaa. Akasema huo mti ulikuwa una matunda kama hivi. Akasema wewe mti, jua una matunda utakauka. Alipoenda wakati anarudi akaona huo mti umekauka. Alitamka, hakuomba. Bwana Yesu asifiwe. So hata hivyo venye Yesu alitamka, hata wewe pia utatamka zaidi ya hivyo. Ukiamini chochote utakachotamka katika kinywa chako itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama najua uko hapa lakini kuna maadui nyuma zako, lakini usijali, kama vile kipofu Bartimayo hakujali, akazidisha sauti juu yake akisema, Yesu wa Nazareti unirehemu. Hakuvunjika moyo, sababu kulikuwa na makutano na watu walikuwa wengi, lakini akapaza sauti akisema, ewe Yesu wa Nazareti unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa hapo hataweza kuwa na kidonda kwenye mguu wako, lakini useme because I'm the light, ninaamini ya kwamba Mungu umeniponya, sababu mimi ni nuru inayong'aa, mimi ni tawi linalozaa. Bwana Yesu asifiwe. Utamke. Hataweza kuwa unataka kulala, lakini usiombe, utamke. Useme mimi naenda kulala, sababu mimi ni nuru, hakuna giza litanisumbua na naenda kulala. Ulale. Hata mchawi akija ataona giza katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda kanisani, wengine tuko hapa tunaenda kanisani, lakini ukifika kanisani uko na ugonjwa, wataka uweke mkono. Unaweza amini hata wewe mwenyewe useme mimi hata sitaki kuombewa, sitatoka hapo mbele. Nina imani sababu mimi ni nuru inayong'aa. Nina imani ile giza limetoka. Kama kuna kidonda, sema wewe giza, inakuamuru toka ndani ya maisha yangu na litatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu Bartimayo aliamini, na kwa kuamini hakuwekewa mkono kipofu Bartimayo na aliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuponywa kwa Bartimayo, kwa nini wewe asikuponye? Yule Mungu wa Bartimayo ni yupi? Ni huyo huyo. So hata wewe ukiwa hapa, si lazima uombewe kwa kila kitu. Unasema sababu mimi ni nuru inayong'aa, sababu mimi ni nuru, wewe giza toka. Usivunjike moyo, sababu hata sasa hivi wakuweza kushikwa na ugonjwa, lakini ukishikwa weza vunjika moyo, weza omba useme Mungu nisaidie, lakini baada ya hapo lizidi zaidi. So likizidi, inapaswa useme mimi ninaamini kwamba wewe giza umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini hivyo, huo ugonjwa utaendelea mpaka mwishoni utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hata wewe pia hapo ulipo weza kuwa na imani kama hivi, kama vile ya kipofu Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. So chochote kitakuambata wewe, kitakushika wewe kibaya, utatamka, kutamka tu, weza tamka good kind of faith, yani imani ya Mungu mwenyewe. Useme Mungu nisaidie kuhusu hili. Uko na kidonda, ni mgonjwa mwenye nyumbani, magonjwa hayaishi. Wasema Mungu nisaidie, sababu sisi ni nuru inayong'aa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni nuru.